Anapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na Yesu Kristo akaingia kwenye maisha kwake, huyo mtu anafanyika kuwa mwana wa unabii. Mtu yoyote ambaye unabii wa Mungu uko kwenye maisha kwake, huyu mtu huaga hazuiliki. Mtu yoyote ambaye neno la Mungu au kuna unabii wa Mungu kwenye maisha kwake kuwa atakuwa mtu fulani, haijalishi shetani atapigana naye vita kiasi gani, haijalishi shetani atamkatishaje tamaa, haijalishi maadui watapigana naye kiasi gani, yule mtu lazima awe kile kitu ambacho Mungu alisema. Daudi alikuwa ni mwana wa unabii, alikuwa na unabii kwenye kichwa chake, alikuwa ana unabii kwenye maisha kwake kuwa atakuwa mfalme wa Israeli. Akapitia vita zote, Sauli akataka kumuua, lakini kwa kawaida mtoto wa unabii au mtu mwenye unabii kwenye maisha kwake hauwezi kumuua. Sauli alitokea kwenye kabila linaitwa Benjamini. Kabila la Benjamini walikuwa wanasifika kwa kurusha mikuki. Wakirusha mikuki huwaga hawakosi. Ni wapiganaji wa watu toka utotoni mwao. Wanatrainiwa jinsi gani ya kupigana. Lakini kwa mara ya kwanza zaidi ya mara 24 Sauli alikuwa anataka kumuua Daudi na anamtupia mkuki zaidi ya mara 24 anamkosa. Kwa nini? Daudi amebeba unabii juu ya maisha kwake. Kwa mtu aliyebeba unabii sio rahisi kumuua. Mtu aliyebeba unabii sio rahisi kumuondoa. Sauli akapigana anavyoweza, akapambana anavyoweza, akatuma majeshi anavyoweza, akamuingiza vitani anavyoweza kuhakikisha Daudi anauawa, lakini Daudi hakuuawa kwa sababu kuna unabii kwenye maisha kwake. Paulo anawaambia muaminini Mungu, maana kila ninachowaambia, kila ambacho nilichosemesha, kuwa mtapata kazi, kuwa mtakuwa na biashara nzuri, kuwa mtakuwa na maisha mazuri, kuwa Mungu ametamka mambo mema kwenye maisha kwenu, yatakuwa kwa sababu nyie ni wana wa unabii.